Tuna zoezi la urasimishaji wa ardhi kwa wananchi wa wilaya ya Kinondoni, na tuna zaidi ya kampuni around 15 mpaka 17 ambazo zimepewa kandarasi ya kurasimisha maeneo mbalimbali ya wilaya yetu. Zoezi hili linahusisha viwanja au urasimishaji unahusisha maeneo yatayotoa viwanja vingi sana, zaidi ya viwanja 30,000. Viwanja hivi ni vingi sana, na kwa hiyo kwa dhamana niliyopewa ya mkuu wa wilaya ni lazima nijue mwenendo na maendeleo ya zoezi la urasimishaji, hasa kwa sababu linahusisha fedha za wananchi. Sasa leo tumekutana na pande mbili. Kwanza, kamati zile zilizoundwa na wananchi kwa ajili ya kuratibu na kusimamia zoezi la urasimishaji, na mbili, tumekutana sasa na wale wakandarasi waliopewa zoezi la urasimishaji kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo tumekutana na tunapokea taarifa kwa kila kamati pamoja na mkandarasi ili tujue mwenendo, matumizi na usimamizi wa fedha zinazochangwa kutoka kwa wananchi ili kukamilisha zoezi husika la urasimishaji. Sasa tumefanya na zoezi tunaendelea nalo, lakini kikubwa ambacho tumejifunza na changamoto ambazo tumejifunza kwa muda mfupi ni kwamba usimamizi katika mitaa mingi au maeneo mengi yanayoendesha zoezi la urasimishaji, usimamizi wa fedha za wananchi umekuwa na changamoto. Na kwa hiyo kwa sababu kuna uwepo wa changamoto, matokeo yake maana yake tija ambayo tunaitegemea mwishoni itakuwa ngumu kupatikana. Sasa sisi ambao tumepewa dhamana tumeona sio muda mwafaka kusubiri mpaka zoezi liishe, tuingie sasa hivi tujiridhishe, ili tunapotoka hapa kwenda mbele tujue kila kamati pamoja na mkandarasi wapo kwenye eneo, wanafuata taratibu na wanaendelea na kazi ile waliopewa vizuri. Tulichobaini kwa haraka ni kwamba kuna mtaa, kwa mfano mtaa mmoja wa Madale, kuna zoni moja pale Madale kuna zoni 6, kuna zoni 1, 3, 2, 3 mpaka 6. Sasa zoni 2 pale kuna viwanja vinavyorasimishwa zaidi ya 1800 around. Kwenye viwanja hivyo kuna fedha ambazo za wananchi zimechangwa zaidi ya milioni around milioni 60 na 70 hapa. Lakini mkandarasi kashalipwa milioni 64. Katika milioni 64 ni milioni zisizozidi 12 ndio zimetolewa kwa kufuata taratibu. Milioni 51 zimetolewa kinyume cha taratibu. Kwa maana ya kwamba mkandarasi ni sehemu ya signatory wa akaunti ya wananchi, na yeye ndio anaenda kudraw benki fedha. Sasa ukiona jambo kama hili, maana yake kuna changamoto ya matumizi sahihi ya fedha za wananchi. Tumechukua hatua, nimemkabidhi kamanda wa TAKUKURU mkoa maalum wa Kinondoni, amemchukua na wanaenda kushughulikia sasa kufanya uchunguzi na kuchukua hatua pale itapobainika kuna ukiukwaji wa taratibu, sheria na kanuni katika uendeshaji wa zoezi hilo. Kwa hiyo kwa ujumla hilo ndio tulilolibaini na tunaendelea vizuri mpaka mwisho tutakuwa tumepata picha ya jumla ili tujue hatua stahiki za kuchukua. Lakini mwisho nimefanya uamuzi kwamba kwa sababu ya hii changamoto tuliyoibaini kwenye mtaa mmoja, kuanzia Jumatatu nimemwagiza mkurugenzi wa halmashauri wa manispaa ya Kinondoni kutuma kitengo cha ukaguzi wa ndani kwenda kukagua akaunti zote za urasimishaji ndani ya wilaya yetu ya Kinondoni ili kujiridhisha na yale watayoyabaini watuletee ripoti ili sisi tuweze kuchukua hatua stahiki kwa wakati mwafaka kabla zoezi halijaleta changamoto na hasara kwa wananchi. Asanteni.